Mtazamaji, jioni hii familia moja huko Uasin Gishu inatafuta haki baada ya polisi waliohusika kwenye patashika ya kuwaondoa wachuuzi mjini Eldoret kudaiwa kumpiga risasi mguuni msichana Mercy Sitienei. Sasa Mercy amesalia na risasi kwenye paja ambayo madaktari wamemshauri kwamba akiiondoa basi itampa ulemavu. Elvis Kosgey anatufungulia taarifa zetu jioni hii kutoka maeneo hayo.
Polepole nechoku.
Anajitahidi kutembea kwa hisani ya uchungu anaohisi mwilini. Mercy Sitienei, msichana wa miaka 22, anadaiwa kupigwa risasi mnamo Alhamisi kwenye duka la M-Pesa baada ya vuta ni kuvute baina ya maafisa wa utawala, askari wa kaunti na wachuuzi mjini Eldoret.
Hiyo tu ni pesa ya mtu imeenda na analipa school fees huko.
Sitienei anadai kujifungia dukani baada ya kusikia mshike mshike huo. Dakika chache baadaye akahisi uchungu fulani mguuni.
Venye tulifungua, tukajaribu kuangalia, tukaona kuwa ni risasi imepenetrate kwa mlango, alafu ikaniingia kwa mguu.
Baada ya kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Moi na kuhudumiwa na madaktari, Sitienei anasema kwamba aliambiwa hawezi kuichomoa risasi hiyo mguuni kwani ilikita kwenye mshipa wa mkondo wa damu. Mercy ambaye aliajiriwa tu kujitafutia karo ya kwenda chuo kikuu, sasa anahisi ndoto yake imekatizwa ghafla.
Sasa amekuwa affected. Ufi tunataka justice ifanyike.
Na tunataka kujua nani aliwekea hiyo askari sei apyetwane risasi kule.
Na ili kuupata upande wa pili wa kisa hiki, naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno anasema kwamba wanasikitikia jambo hilo, ila kaunti haina ufahamu wowote.
That stray bullet, I don't believe that the officers were shooting to do anything. I believe, you remember when one enforcement officer was knifed, then it became a security issue to everybody. But I think it was an unfortunate incident. I don't want to comment much on that. I believe it was an unfortunate incident that happened.
Chemno ameyapinga madai kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi, kwani anasema walikuwa wanakabiliana na wahalifu waliokuwa na bangi na hata walimpiga kisu afisa mmoja wa kaunti.
Na baadhi ya watu walikuwa wanauza bangi, wengine wanauza pombe haramu.
Not support the way some of our people are being handled, but we are not supporting that we've been lectured by any other politician outside this county.
Ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgey, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.